Habari za wakati huu mtazamaji wa Musa Nkoningo, karibu sana hapa kwenye YouTube. Asante kwa kusubscribe. Kama bado hujasubscribe, nakumbusha kusubscribe kwa ajili ya kuzipata taarifa zote zenye viwango. Mchezo kati ya wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba pamoja na UD Songo kutokea kule nchini Msumbiji. Yes, ulikuwa ni moja kati ya michezo ya ushindani mkubwa katika hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku ikiwania pengine ni ya kwanza mchezo wa kiushindani kwa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba bila ya James Kotei. Yes, nipo tayari kumeza maneno yangu yote ili nafasi ya Kotei bado ipo wazi ndani ya klabu ya Simba. Hakuna anayeweza kuvaa viatu vyake mapema hivi, na hii ni kwa sababu naona Simba wanavyopata tabu kwenye eneo la kiungo, hasa kwenye eneo la ukabaji. Sawa, kuna watu wengine wanaweza kuwa wanabishana na mimi, lakini sikuweze kukulazimisha wewe kukubali. Unaweza ukafanya utafiti wako pia na wewe ukaona hiki ambacho nakizungumza kipo kwa usahihi kwa kiwango gani. Mechi kati yao Simba na UD Songo, nimeshuhudia linkage isiyoridhisha kati ya Shiboub na Jonas Mkude. Yes, hawakuwa na katika ubora. Mara nyingi walitegeana na hakuna aliyekuwa anafanya holding kwa 100%. Hatari zaidi inaanzia pale ambapo wote walijipatia majukumu ya 50 kwa 50 as a midfielders, kwa maana ya viungo wa kati. Wakati ilikuwa lazima mmoja atumike zaidi eneo la chini kuilinda ngome ya klabu ya Simba, kufanya interception na kuipa timu uwiano mzuri katika kikosi chao cha wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba, hasa kwenye mchezo ambao alicheza ugenini dhidi ya UD Songo. Ebane, Kotei alikuwa anacheza deep, anakaba haswa, kitu kilichoifanya Simba icheze kwa kasi eneo la kati. Mkude akawa ni 50 kwa 50, ila kwenye kukaba ilikuwa kidogo sana. Clatous Chota Chama, Haruna Niyonzima na Hassan Dilunga walicheza watakavyo, kwa kuwa alikuwepo mwanaume wa mapafu ya mbwa chini yao ambaye alikuwa anahakikisha kelele zote za paka, si kelele zote za swala zinashikiliwa kwenye himaya yake, kwa maana ya utukufu katika eneo la ukabaji, ambaye si mwingine ni James Kotei. Sasa baada ya mchezo wa Simba Day, of course niliwahi kusimulia hapa hapa kupitia kwenye YouTube kuwa pengo la James Kotei pengine huenda likazibika kimfumo, ila viungo wa Simba watahitaji akili na timing ya hali ya juu sana ili kuweza kukamilisha hilo. Sikuona kitu kama hicho kwa klabu ya Simba. Sasa UD Songo walipata eneo kama unakumbuka walikuwa wanapita sana eneo la kati la Simba kiurahisi kwa namna moja ama nyingine. Walifika golini kiurahisi, ila walikosa tu utulivu wa kuweza kufunga. Kama wangekuwa na washambuliaji hatari aina ya karba ya mtu kama kina Meddie Kagere on opposite, kwa maana upande wa pili, oho bana, kimfumo Simba siku hiyo ingepata tabu sana, lakini Simba itasumbua sana na niamini mimi, naomba uniamini, wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba watasumbua sana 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 kwenye ligi ya ndani, kwa maana ya ligi kuu soka Tanzania bara, ila kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika timu bora ambazo Simba huenda akakutana nazo zitatumia sana eneo la katikati ya uwanja kupenya, kwa sababu kumeonekana kuwepo na madhaifu. Otherwise mwalimu Patrick Aussems ana kazi kubwa sana ya kufanya kwa ajili ya kuweza kutengeneza link up nzuri baina ya Shiboub pamoja na Jonas Mkude ili waweze kuendelea kwenye chain ile. Wengine wanasema si sahihi kuweza kulijadili hili kwa muda wa kwanza, lakini ujue mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ya kusubiri. By the way, kama wewe link up yako ni mbovu, ukienda kwa mtu ambaye yuko bora automatically anakuadhibu. Kwa hiyo kusema hivi tunakuwa tunatengeneza hamasa. Najua viongozi mbalimbali wa Simba wanapita hapa na wanaona. Kwa hiyo ukishaona mwalimu anahitaji mawazo ya kiufundi, si ndio? Kwa hiyo pale ambapo kunaonekana kunakuwa kuna shida ndani ya klabu ya Simba, si mbaya akashare pia baadhi ya mawazo na baadhi ya watu ambao wanaona pengine angalau kwa robo kama jicho ambalo analiona Patrick Aussems. That's how pia mimi niko hapa kwa ajili ya kuweza kushare na wewe mwana Simba pamoja na watu wote ambao wanafuatilia. Sasa naomba tuelewane kidogo hapa. Kuna kitu kimoja kiko hivi. Unajua mifumo mingi ya soka inamhitaji kiungo ukabaji au defensive midfielder, mpaka falsafa ya tic-tac inahitaji kiungo halisi wa ulinzi. FC Barcelona pamoja na kutoka kule nchini Hispania wana Sergio Busquets. Huyu ukitizama mpira huwezi kumuelewa Busquets, ila ukimwangalia yeye ndio utaelewa kama mnashinda, kwa maana FC Barcelona wanashinda ama wanafungwa. Hawa washikaji huwa wana kazi maalum tu uwanjani yani. Kwangu mimi James Kotei ni kama mhudumu wa baa. Kazi yake ilikuwa ni kuitingisha Chupa kama kinywaji kimeisha, anaongeza kingine, kwamba waiter, ongeza bia kidogo, ongeza soda kidogo, anaongeza nyingine, shughuli inakuwa inaenda hivyo. Sasa bwana mdogo Farhan amemisi sana sana sana, amemisi sana James Kotei, ila amemsahau James Kotei. Ndiyo, naamka mapema asubuhi, kutana na bonge moja la hangover. Si unajua tena masuala ya walevi wa soka. Jana of course tulikuwa very blacks za hapa na pale nini, Manchester United shughuli kubwa sana kila ambacho kinafanyika. Tumetoka kulipua kwenye fainali za Ndondo Cup pale Dar es Salaam, tukaenda kujimaliza na kipute cha Manchester United dhidi ya Chelsea. Oho, wana Manchester United mpo ndugu zangu, shughuli ilikuwa pevu sana eh? Shughuli ilikuwa mbaya sana kwa Chelsea, lakini poleni sana. Nimepanga leo nisifanye kazi kabisa yoyote, nisiandike wala kuedit kwanza, ni sikukuu tunajua, si ndio? Sasa kabla sijachinja, nimepokea mialiko mingi, mialiko kibao sana, ila bana makala haya yanakwenda kuangalia namna gani ambavyo umeweza kufanya, lakini asante pia kwa JR Farhana kwa kila ambacho tunaendelea kufanya. Sasa baada ya kumsoma alivyomisi James Kotei, nikagundua kuwa Farhan kuna kitu ambacho anatakiwa akifahamu. Amemiss, lakini nimegundua amemsahau mtu mwingine anaitwa James Kotei. Hebu naomba unielewe au utanielewa hapa zaidi kadri ambavyo utakuwa unaendelea kufuatilia kupitia hapa kwenye YouTube channel ya Musa Mkoningo. Narudia tena, Dogo Farhan amemiss James Kotei, ila amemsahau mchezaji wa zamani wa Simba anayeitwa James Kotei. Ngoja nikukumbushe kidogo. Ebane, Patrick Aussems aliamua kuachana na James Kotei kwa sababu moja kubwa. Alihitaji kiungo mkabaji wa kisasa anayeweza kukaba na kuanzisha mashambulizi kwa pasi zenye macho. Kwa hili kwa Kotei, yeye alikuwa anakaba sana kwa kiwango cha lami, lakini akitoa pasi utaweka mikono kichwani. Hapa ndipo alipotafutwa Sharaf Shiboub kutoka kule nchini Sudan kwa ajili ya kuweza kulevo baadhi ya mambo. Nakubaliana na Farhani kwamba katika mchezo dhidi ya UD Songo wa Makonde bwana, wale waliweka dimba chini ya ulinzi wao wakifanya watakalo, wakiwafanya Jonas Mkude na Shiboub wasio na maelewano mazuri. Lakini mimi bado simkumbuka na simkumbuki kumbuki hivi James Kotei. Kabla ya mechi ile, Mkude na Shiboub walikuwa hawajacheza hata mchezo mmoja wa ushindani wakiwa pamoja. Yawezekana kukosekana kwa maelewano kulichangiwa na hilo pia, lakini Songo si timu nyepesi na walikuwa nyumbani. Kwa nini tudhani hawakustahili kumiliki dimba? Hapana, walipambana, si ndio? Mdogo wangu Farhani Shiboub anajua kukaba kwa 70% na kutoa pasi kwa 90%, lakini James Kotei anajua kukaba kwa 90%, lakini kutoa pasi ilikuwa ni chini ya 50%. Sasa chukua kalkuleta, chukua kikokotoo hapo mezani upige hesabu. Mimi naenda zangu kumalizia usingizi wangu kwa sababu naona kama shughuli ilikuwa kubwa sana jana kwa Manchester United pamoja na Chelsea pamoja na fainali za vijiweni kule vumbi la kitaa.